Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Tazama kwa kila mmoja anatazama kwa jicho lake, lakini yeye ni msanii mkubwa na yani mkubwa kuliko, na kama angekuwa anaweza kuwa anaangalia kijana gani anafaa vizuri, nawezaje kumpusha hata kama hayuko WCB, kumtengenezea matukio kama hayo, maybe kufanya kitu kama wewe unaamini kwamba mimi na Diamond tumepanga au Diamond ametaka kufanya kitu ili kunipush mimi. Kama ingekuwa anaweza kufanya hivyo Diamond, ingekuwa kitu kizuri. Lakini siamini kama Diamond anaweza akafanya kitu hiko kwenye mahala ambako hapana biashara yake. Siamini kwamba Diamond anaweza eti akafanya kwa sijui akaandika vile kuhusu Mimi Mars sijui na nini na nini kwa sababu kunipush mimi au tukatengeneza kiki. Sio kitu ambacho nakiamini. Lakini kama Diamond pia Simba Platnumz angekuwa anaweza kufanya hivyo ingekuwa vizuri, kwa sababu kuna wasanii wengine angekuwa ananyanyua ambao hawako kwenye lebo ya WCB. Kwa hivyo ndio kitu ambacho naweza nikakwambia. Na kuhusu posti kama ambavyo hapa kaja comment D Fighter, ni kweli mimi nilikuwa niko studio, niko chini kwa Kimambo. Nilikuwa na session na Jinako, nikawa nimefanya naye. Then baadaye nikawa nimelala asubuhi wakati nimepost picha. Kwa hiyo nikawa nimelala na simu imezima chaji. So hata ndugu zangu walivyoona vile wakawa hawaelewi pia, kwa sababu sikuwashirikisha kwamba wimbo wangu mpya utakuwa una hii na hii na hii na hii. So walikuwa na wasiwasi nao kwa sababu mimi ni kijana wao na wananitegemea. Na naamini kama mimi nitaondoka duniani nikifariki, hawa ndio watu ambao watalia zaidi kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuwa na hofu hiyo. So nataka niwatoe wasiwasi tu kwamba sio kiki wala sijatengeneza kiki na sifikiri kutengeneza kiki. Kila ambacho nakifanya mimi kiko sawa, ndo yani kiko kwenye plani ya maisha yangu na ndo maisha ambayo mimi nayaishi. So sio kiki hivyo, lakini kikubwa napenda kuendelea kuwashukuru kwa kunipa support, kwa sababu mnaamini nimekuja kufanya mwendelezo wa muziki mzuri. Ninawapenda sana nyie.
Sasa tumepata bahati ya uongozi wa Joburg Glassware pamoja na MARIOO mwenyewe wameomba watafanya interview, atafanya interview mmoja mmoja. Kwa hiyo tuna watu watatu tu tuna hapa, kwa sababu tunatakiwa tutambulishe gari, muone gari, then tuingie dukani, kuna mzigo mpya kabisa umetoka Joburg, so tunabidi tuangalie. Haya, maswali matatu tu ya mwisho.
Shikamoo brother. Kwa majina mi naitwa Masudi, pia ni shabiki yako, pia ni msanii. Kwa hivyo naomba unisaidie brother, mi najua kuimba sana, kama ukitaka naweza nikawaonyesha kipaji changu hapa mbele.
Acha alijibu MARIOO. Mimi
Sawa kabisa ndugu yangu, nashukuru. Kama pia ndugu zangu waandishi, hao ni watu muhimu sana. Hata kama mimi sitaweza kukushika mkono, hawa wanaweza kukuonyesha kwa watu kwa kushika mkono. Kwa hiyo tutakuja tusikie nini ambacho unacho, kwa sababu tupo na Aba, mtu ambaye amenishika mimi mkono, tupo na Meja D Fighter, sio kitu kibaya. Hata mimi pia natamani kupata power ya kuweza kumshika mtu nikamsogeza sehemu fulani kwenye muziki. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Nafikiri tuendelee, kama kuna maswali mengine then tutarudi kwako.
Mimi nina swali kwa MARIOO kwamba Aba ni producer ambaye amekuintroduce kwenye industry ya muziki kupitia Daa Kubumu na watu wengi wakakufahamu kupitia ngoma hiyo. Lakini umesema ni mtu ambaye anakusupport sana, lakini hatuoni ukifanya naye kazi nyingi sana. Unaweza ukatuambia mchango wako kwa Aba ni upi, wakati tunaona tukiangalia hii ngoma mpya ambayo umeachia umefanya na Kimamba? Kwa hiyo tuambie support ya Aba kwenye muziki wako ni ipi, ikiwa wewe peke yako kama msanii haumsupport kufanya naye kazi toka amekuintroduce kwenye game.
Nikimzungumzia Aba, Aba ni mmoja kati ya producer ambao wana mwili mkubwa sana. Hata wasanii wanamuogopa Aba, yani hawezi kumwingilia ingilia tu kama sehemu nyingine. Lakini Aba sio mwili tu, Aba ana akili kubwa sana. Aba hajanisaidia mimi wala hakuwaza kwamba eti ananisaidia ili nije kumsaidia yeye. Lakini mimi tayari nimeweza kufanya kitu kwa mdogo wake yeye Kapipo, watu sasa hivi wanamjua na akafanya kazi nyingi, lakini mimi ndo nimemtambulisha kwenye game. Na nataka niwahakikishie tu kwamba kazi yangu yoyote kabla haijatoka lazima Aba ipitie, lazima aangalie kama kwa chochote anaweza kufanya.
Wimbo wangu mpya kwenda kwa Kimambo pia kuna kinanda kule ndani kapiga na alifaa kuja kusikiliza kama mixing, mastering imekaa sawa. Kwa hiyo Aba lazima apitishe mziki wangu wote kwa sababu mimi naamini ndani yake kama ambavyo yeye kaamini kuhusu mimi. Kwa hiyo Aba niko naye muda wote. Hata mkiona ngoma imetoka haina jingo ya Aba, lakini Aba yuko ndani yake. Kuna kina Kapipo, kuna maproducer kibao ni vijana wa Aba ambao Aba ananiambia mimi sikiliza Marioo, fanya kazi na Kapipo kwa sababu watu wanakuangalia sasa hivi. Aende. Na kwa tumefanya inatosha, imehiti. Sasa hivi Kapipo naye ni producer mkubwa, kila mmoja anafahamu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba Aba sio mtu ambaye naweza nikamweka mbali katika maisha yangu kwa sababu kafanya kitu kikubwa katika maisha yangu. Yes.
Bwana, kuna watu wawili wa mwisho.
Bana Marioo, kwanza hongera kwa gari, hongera kwa wimbo mzuri, lakini pia hongera kwa deal. Bana, umekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao hauweki wazi mahusiano yako, lakini juzi kati hapa ilitokea issue ya Magix Enga kama watu wengi waliona, akawa anasema kwamba umemwibia demu wake na mambo kama hayo. Kwanza hilo nataka kufahamu kama lina ukweli. Alafu kingine kuhusiana na Mimi_Mars, watu wengi hapa wanatamani kufahamu kama uliwahi kuwa kwenye mahusiano na Mimi_Mars au kuna chochote ambacho kiko behind the scene. Hicho tu basi.
Unajua bwana, mimi kiukweli kabisa siamini kwenye kiki wala kiki mimi sizipendi, ila siku hizi naona kama kiki zinanifuata fuata tu. Yaani mimi zinanifuata fuata. Kwa mfano Magix Enga pia alifanya vile lakini hakuwa na sababu yote kufanya vile. Nikamwacha sikumjibu, baadaye nikaja kumuuliza shida nini bro, akaja kuniambia unafanya muziki mzuri sana. Unafanya muziki mzuri sana Marioo, napenda unachofanya na sasa hivi huko Kenya unazungumza sana, unasikilizwa sana. Natamani tufanye kitu. Nikamwambia basi haina shida, lakini hii njia uliyopitia mimi sio njia zangu, ndio maana sikuweza kukusupport. Lakini kwa upande huu kama unataka tufanye kazi haina shida. Kwa hiyo tayari mimi na Magix Enga tuna mkono tumefanya na suni utakuja. Lakini kuhusu Mimi_Mars pia bado niko pale pale, sidhani kama kuna umuhimu wa kuongelea chochote kuhusu yeye. So mimi nawashukuru sana na kiukweli nawashukuru watu wote ambao wamekuwa wakisupport muziki wangu na tuna mahusiano mazuri na kaka yangu Diamond. Kuna vitu vingi vizuri ananishauri na niseme tu kitu kimoja, mimi kwa jinsi ambavyo namheshimu Diamond, hata kama kweli itatokea siku nikaa na mtoto fulani mkali akaja akamchukua, siwezi kummind. Ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu kuna vitu vingi kafanya mpaka akawa na hiyo nguvu. Kwa hiyo na mimi mwenyewe natamani kupata changamoto, natamani kupata hasira ya kuwa na hiyo power ya kuweza kufanya chochote. Kwa hiyo kama itatokea nikawa na mtoto mmoja mzuri, Simba akimuelewa akamchukua fresh, kwa sababu ana deserve. Simba bwana mwacheni, unajua? Yes. Kwa hiyo mimi kwa kweli niko sawa kabisa na naendelea kuwashukuru, napenda sana tumsikize yule pale.
Jamani, mimi sawa, wa mwisho.
Marioo, naweza kuendelea? Marioo, mara ya kwanza wakati naitazama video ya Daa Kugumu, kwa sababu nilianza kuiona video kabla ya kusikiliza audio, akili yangu iliniambia kwamba huyu ni msanii mkubwa sana, na baada ya pale ulikuwa ukiendelea kuniprove kwa kila ngoma ambayo ulikuwa unatoa, na Marioo ambaye namuona leo hapa, ni wazi kwamba akili yangu haijanidanganya na nakuona mbali zaidi. Lakini kwenye mazungumzo yako ya awali umesema kwamba unajivunia kwamba vijana wengi ambao wanaibuka sasa hivi wanafanya mziki ambao unafanana na wa Marioo. Na story pia ambazo zilikuwa zipo sana mtaani baada ya kuibuka kwa Ibra kutoka Konde Music ni kwamba Ibra kama amekuja kutake place ya Marioo. Na kwa kipindi cha katikati pia umekuwa utupi sana nyimbo mara kwa mara kama hapo awali ambao tulikuwa tumekuzoea kutupa back to back. Labda hii ni kwa sababu ya huo ujio wa Ibra ndio umekufanya kidogo huo unazipa nyimbo zako time, na kama ndivyo ama sivyo, pia nataka kujua mahusiano yako wewe na Ibra yakoje, kama ni washikaji ambao unapiga story labda au mikunjo mingi. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.